Hapa kuna vitu viwili. Kwanza nitampokea mwanachama mpya sasa, kuonyesha kwamba uhai wa timu hii ni wanachama, na kila siku wanachama wanajiunga na klabu yetu. Tunapopata fursa ya kuwathibitishia, basi tunafanya hivyo. Kushoto kwangu pembeni kabisa kule, kama alivyotanguliza kusema msemaji wetu, tuna binti mrembo kama anavyoonekana. Sina haja ya kumuelezea, kila mtu anaona. Ameingia rasmi siku ya leo katika klabu yetu. Nikisema rasmi kwa maana kwamba amekuwa mwanachama rasmi. Na hii pia ni kuambia ndugu zangu wale ambao bado ni mashabiki au ni wapenzi, sisi tumefungua utaratibu ambao unakupa thamani zaidi. Na tuliposema tujiandikishe, tujisajili, tulipe ada zetu, tuwe katika kanzidata ya klabu, moja ya faida ni kutambuana. Sasa matukio kama haya yanakuja, tunafahamu wanayanga tuko wengi, lakini tutaalikana wale ambao tunatambuana rasmi. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaenda huko katika kuzungumzia utaratibu utakavyokuwa, kwanza nichukue fursa hii bila kuchelewesha, maana kuna mambo hatakiwi kucheleweshwa bana. Kama vile chakula kishakuwa tayari inatakiwa kiliwe. Mtu akifariki anatakiwa azikwe. Kwa hiyo mwanachama anapokuwa tayari kuwa mwanachama anatakiwa apokelewe papo hapo. Kwa hiyo nitamuomba ndugu yangu hapa msemaji tushirikiane nayo kuweza kumkabidhi kwanza kielelezo, jezi hii hapa tumeleta makhsusi kwa ajili yake, auonyeshe umma kwamba sasa yeye rasmi amekuwa mwanayanga, na kwa kutumia mfano huo, kupitia mfano wake, kuwakaribisha na wengine wengi ambao kwa sababu moja ama nyingine wanakuwa wanasita au wanasubiria kwamba kila wakati ni wakati sahihi wa kuwa mwanayanga rasmi. Kwa hiyo nitamkabidhi jezi hapa. Karibu sana kwenye klabu ya wananchi. Ukiwa na jezi hii kuna mambo makubwa sana kwanza utayapata, yaani
Bado
hata hadhi yako ya uraia inakuwa tofauti.
kule alikuwa anateseka sana.
Ukiwa na jezi hii bwana, utaepukika na mambo mengi sana ya ovyo ovyo.
Ya, nimesikia hilo.
Karibu sana.
Nasikia ukiwa na jezi bwana, hata mkopo unakuwa rahisi sana. Kila kitu kinakuwa bulbul. So mambo
Alafu kule mwanamke mzuri ulikuwa peke yako.
hicho pia ni kweli, kila nikiangalia kushoto, hapana, sioni watu kama mimi ninaofanana nao, mbona sioni jamani? Nikaona nitazeeka huko.
Uko wewe na mama Buku.
Nikaona huku nitazeeka. Mpaka sasa naona nimerudi nyumbani, niko sehemu sahihi kabisa kabisa kabisa. Wajua eh? Afu raha ya Yanga bwana ni raha bwana. Unajua raha yake nini?
Aha.
Kuna mtu kaniambia pale eti ulipovaa hiyo black hapo ungevaa njano ungekuwa kama Brazil hivi. Nikamwambia kwani nikivaa ile rangi nyingine ya kwa lazima eti mganga kienyeji. Nikaona na mimi umethibitisha hilo. Kwa hiyo nimerudi nyumbani rasmi. Naitwa Husna Sergeant, unaitwa kaniita Mtumwa Fuko, Mama Kimbo. Nataka Uswahili hapo nauweka vizuri ndugu zangu. Shukrani.